Leo nini kimekuleta hapa?
Okay, nimekuja hapa kwa sababu mimi naitwa Pretty Kind, nimefungiwa nyimbo yangu kwa moja kufuatilia process za kuweza kuchukua barua yangu na kuweza kuangalia jinsi ya kuweza kujisajili kwa sababu nilikuwa sijajisajili bado. Okay, ni jaribu kuongea nao kwa sababu tayari amri ilitoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa ina maana hapa haina uwezekano wa kusema kwamba anaweza akawao wenyewe wakaweza kutoa ile adhabu. Kwa cha msingi natakiwa sasa hivi nizingatie ni kufuata ile adhabu kwa sababu tayari ishapitishwa na nimeshapewa barua tayari. Kitu ambacho nataka tu niombe kwa sababu mimi ni msanii mchanga. Ndio naanza sanaa. Yaani kusema kwamba nifungieni ile adhabu niliopewa miezi 6 nishusha sana kisanaa kwa sababu mimi bado sijawa na mashabiki wengi kiivo kwamba labda nishakuwa na mashabiki ambao sasa wananitegemea, labda kwamba hata kama nikifungia miezi 6 unajua kija kurudi na kuwa kwangu, lakini sasa mimi yani nikufungiwa kule kunaniua mimi msanii, unaona. Nimefanya kosa, hakuna mtu ambaye anaweza asikosee, unajua. Mimi ni mtoto nimekosea. Kwa naitwa ili kusudi nikala, lakini sana napokuja kupewa tu adhabu moja kwa moja kwamba tunakuadhibu miezi 6. Ni sana ni kuwa sanaa yangu. Mimi nimeamua kujiajiri kupitia sanaa, sina kazi nyingine ya kufanya, unaona. Tofauti na wasichana wengine wanaouza miili yao. Mimi siko vile. Nimeamua nitumie kipaji changu nilichonacho, hiyo iwe ajira kwangu. Sina kazi ninayoitegemea. Mimi na ndugu zangu, na mama yangu, na wadogo zangu, na watu nyuma yangu wanaonitegemea. Vile vile na movie nimefanya ambao nategemea kutoa. Lakini sasa kama nimefungia miezi 6, kama kutoa ile movie, na maana kwamba ile pesa yangu kwenye movie tayari inakaa mpaka ndani ya miezi 6. Nimepanga nalipa kodi, nalipa umeme, nanunua chakula. Yaani sasa nini sielewi mpaka dakika hii na nitaishi vipi ndani ya miezi 6. Kwa sababu yani imekuwa kama vile kitu ambacho kimeni surprise. Sijui, yani naona kama vile na lost hope. Yani kama najikatia tamaa ya maisha. Naona kama sasa kama nilikuwa nina uwezo wa kuweza nimejiajiri ajira yangu ndio hivyo, tena nimestop kwa miezi 6. Naona ingekuwa labda ni kitu ambacho ulishajipanga tayari kwamba bwana mimi naenda kustopisha kwa miezi 6. Kwa hiyo nakuwa tayari umeshajiandaa kuweza kuja kule. Lakini sasa hivi hii ni ghafla sana kwangu. Imeniathiri sana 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 yani. Japo sipingani na serikali kwa adhabu alionipatia, lakini naomba sana serikali niangalie swala langu kwa makini sana. Mimi ni mtoto wa kike. Sitaki nifanye vitu ambavyo sikutakiwa kuvifanya kwa sababu ya shida. Wanaweza kusema tu kwamba hii adhabu inanifanya mimi nijifunze. Unaona? Kujifunza kwangu mimi, wakiniambia wao kama hii ni kosa umefanya, nitajifunza. Kwa sababu natamani sana siku moja niwe balozi wa watu wengine. Sababu wakinipa nafasi mimi au wakanisamini nikafanya kazi zangu, kesho na kesho kutwa nitaweza kuelimisha watu wengine. Unaona? Tayari nishakuwa mfano kwa watu wengine. Kwa naomba sana serikali angalie swala langu, nisamee. Naomba Mheshimiwa Naibu Waziri. Namuomba, ni mwanamke kama mimi, ana wadogo zake nyumbani. Anaangalia mimi kama mdogo wake. Nimekosea, naomba nisamehewe. Najutia kosa langu. Naona kama kitu nimekifanya kwa kupitia, lakini naomba sana msamaha. Niweze kufanya shughuli zangu pasipokuwa na hivyo. Inaniathiri sana kisaikolojia na sina kitu kingine cha kufanya. Naona kwa sababu sanaa ni ajira. Sanaa ni ajira na heshima, ndio maana nimeamua kujiajiri kupitia kipaji ambacho nilichonacho Mwenyezi Mungu alichonitupa. Kwa naomba sana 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 sana, naomba sana msamaha ndio ninachokililia mimi. Yeah.